Mwanariadha wa nchini Kenya ambaye anashikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon, Kelvin Kiptum, amefariki dunia kwa ajali ya gari akiwa pamoja na kocha wake ambaye ni raia wa Rwanda, Gervais Hakizimana. Na hii ni ajali ambayo imetokea saa 5 usiku Jumapili, kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Elgeyo Marakwet aitwaye Peter Mulinge. Na ajali hii imetokea huko Kaptagat katika barabara ya Elgeyo Marakwet Ravine. Alikuwa anaendesha gari aina ya Toyota Premio akiwa pamoja na abiria wawili, kocha wake Gervais pamoja na mwanamke ambaye amejulikana kwa jina la Sharon Kosgei. Kevin alikuwa na umri wa miaka 24 na anakumbukwa sana kwa namna ambavyo alivunja rekodi ya icon wa mbio za marathon wa nchini Kenya, Eliud Kipchoge, ambapo aliivunja katika mbio za Chicago Marathon mwaka jana kwa kukimbia kwa masaa 2 na sekunde 35, ambapo rekodi ya Kipchoge ilikuwa ni masaa 2 dakika 1 na sekunde 9. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa sana kwa Kenya, na alikuwa anatarajiwa sana na Kenya pengine kuweka rekodi nyingine ama kuendelea kuwa bingwa wa mbio za marathon duniani, ambapo angeshiriki katika michuano ya Olympic itakayofanyika Paris mwezi wa 7 mwaka huu.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.